Maji yangu hajajaa kweli pale.
Ah, haijajaa, nilikuwa naangalia hapa.
Ah, upo kwenye udobi wewe.
Eh.
Ah, sema jirani wewe nawe.
Ah, leo si unajua sijaenda mishemishe, ndio maana nikaamua nifue kidogo nipunguze punguze.
Kwani wewe jirani yangu? Hebu nikuulize swali. Kwani wewe una mpenzi?
Ah, mimi mpenzi sina. Alafu haya mambo mengine si bado. Unajua nikwambie kitu. Kila kitu kina wakati. Wakati wake bado hujafika, ndio maana hivi sina mpenzi, niko mwenyewe.
Wewe jirani wewe.
Eh.
Mara moja moja unamleta hata mpenzi, anakusaidia kufua, anakusaidia kupika. Maana wewe unajua sikuelewi, unafua mwenyewe. Kula unaenda kula kwa mama ntilie, sana mambo gani haya?
Sasa unajua wale mama ntilie wanapata riziki kupitia sisi.
Changamka.
Sasa wote tukiwa tumeoa, wote tunapika nyumbani, wale hawawezi kufanya biashara. Kwa hiyo lazima maisha yaendelee, wengine wapate riziki zao. Ndio maana unakuta mama ntilie naye wanafanya maisha. Sasa unafikiria kila mtu ataoa duniani? Kuna wengine wataoa, kuna wengine hawataoa, kuna wengine hivyo. Maisha ndo yana mzunguko. Umeona bwana? Alafu sio wengine hatupendi kuonekana onekana ile kama watu wa wanawake eti kwamba eti nitoke huku nije tu na mwanamke sio na nini. Ah.
Wewe jirani yangu nitakuniambia tafuta hata mpenzi basi. Sio lazima utafute hata huko nje, hata hapa penyewe unatafuta tu mpenzi. Anakusaidia vikazi viwili vitatu, maisha yanaendelea.
Ndio maana nimesema hivi, kila kitu kina wakati. Ukifikia wakati wa mimi kuwa na mpenzi, hiyo haipingiki na kuwa naye ndio naoa kabisa, lakini kwa muda huu hapa. Alafu kitu kingine, kila mtu ana makuzi yake. Kuna wengine wamelelewa makuzi yao, unajua kuna mwingine kalelewa na bibi, mwingine kalelewa na baba, mwingine kalelewa na babu, mwingine kalelewa na mama. Kwa hiyo kila mtu ana makuzi yake. Mimi kama mimi napenda nikitaka kuwa na mpenzi, basi niwe nimeoa. Kwa hiyo kuja tu na mpenzi hivi ile madi namtumia tumia tu hivi na kwa mimi sijisikii. Sijisikii.
Unajua nini jirani yangu? Sasa unajua nakufuatilia kwa muda mrefu wewe.
Alafu umesikia? Unajua wewe mke wa mtu. Sasa kama mke wa mtu unajua, alafu unavokaa hivi hapa. Hapa yenyewe unajua mimi siko na amani unajua. Wewe mtoto.
Hebu tulia.
No.
Sikiliza sasa nikwambie, mimi mume wangu hata hayupo. Kwanza mume wangu akitoka ni asubuhi, kurudi usiku saa 5 saa 5. Hebu acha uoga bwana.
Sawa, hata kama wewe ni mke wa mtu lazima ujiheshimu.
Acha.
Sikia, mimi naheshimu vitu vya watu kwa sababu
Hebu acha uoga wewe, nishakuelekeza ratiba ya mume wangu vipi?
swala sio ratiba, swala ni kwamba mwanaume wako wewe anakugharamikia, anakulisha, anakuvisha, anakupendezesha, sawa? Sasa hiyo inakuwa sio kitu kizuri kwangu mimi. Umeona bwana? Ya, mimi mwenyewe mwanaume siku moja naweza nikaoa, nikaja nikafanyiwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo sio vizuri.
Hivyo ni mtoto wa kiume kweli wewe? Unaongea maneno haya jamani, nimekugusa tu kidogo unaanza kusema wewe mume wako. Hebu tulia basi jirani.
Ngoja nikwambie kitu. Umeona bwana? Ah.
Jirani, sikiza sasa nikwambie. Njoo nikwambie kitu jirani yangu. Unajua mimi ni muda mrefu sana nakufuatilia wewe.
Lakini sasa unaponishika hivi unajua inakuwa sio vizuri, wewe mke wa mtu. Yaani mtu anaweza akatoka huku ndani akaja hapa akatukuta hivi hivi kweli inakuwaje?
Jamani, nimekwambia mume wangu hayupo.
Sawa, hata kama mume wako hayupo duniani hizi hamna cha siri. Unaweza ukasema hiki siri lakini watu wamepita wameona. Au mtu mwingine kapita kule kaona. Katupiga picha tumezalilika mitandaoni tumetrend hivi inakuwaje?
Samahani jirani yangu. Hapa tupo watu wangapi? Tupo watu wawili. Haya, hiyo siri nani anaenda kutoa wakati jambo ni la watu wawili? Jirani yangu, mbona unakuwa hivyo unaniangusha ujue?
Mimi sikuangushi. Mimi ninachozungumzia ni kwa sababu ya maslahi yangu pia na ya kwako.
Oh, jirani. Hivyo je?
Basi kuwa mwelewa basi.
Sasa
Unajua wewe mke wa mtu. Unaponishika hivi mimi si inakuwa sio kitu kizuri. Mimi nakwambia hivi.
jirani yangu jamani, mbona unakuwa hivyo wewe?
Sio nakuwa hivyo, mimi naongea hivyo kwa sababu huyu anayekuhudumia mwanaume mwenzangu pia, hela yetu sisi ngumu tunajua.
Sababu gani sasa?
Unaweza kukuta mtu hapa anaweza akanifanyia mimi kitu kibaya. Ushaona? Mimi nategemewa na familia yangu. Kwa hiyo unaweza kunifanyia hivi, mtu anakuja inakuwa kama namna gani? Wewe unakuja unanishikashika kama hivyo, unataka kuniambia unanitengenezea kitu gani?
Hivyo jirani yangu uko sawa kweli wewe? Ni mwanaume umekamilika kabisa wewe? Yaani kushika tu kidogo jamani jirani. Hivi jogoo kweli anapanda wewe?
Unamaanisha nini?
Nina wasiwasi na wewe.
Una wasiwasi na mimi nini?
Jogoo hapandi mlima.
Jogoo hapa ndio mlima, una uhakika?
Ndio. Jogoo angekuwa anapanda mlima wewe kushika tu kidogo hivi ushaanza kuogopa ogopa, oh sijui anayekuhudumia sijui na nini. Wewe una matatizo.
Matatizo gani sana?
Jirani yangu wewe nishagundua una matatizo. Tuna tatizo sio kidogo, matatizo makubwa wewe.
Kwa mimi na matatizo.
Jogoo ndio hapandi mlima. Wewe nyuki wa mashineni tu unavyoonekana, hata ung'ati.
Yaani kwa sababu najiheshimu ndo unakuja unaniambia hivyo.
Kujiheshimu jirani yangu na kushika tu. Ona nyuki wa mashineni wewe. Nyuki wa, endelea kufua tu jirani yangu. Ushajua wewe una matatizo yetu, kumbe shoga yangu tugonge.
Lakini mi unajua mimi najiheshimu.
Kujiheshimu gani wewe unajishusha hadhi? Yaani hapa tuko wawili unajiheshimu kama unajiheshimu kwa nani hapa? Yaani kweli jirani, yaani mimi nakuelekeza na kufuatilia tangia muda mrefu. Unashindwa hata kunielewa. Maneno yote naongea unashindwa kabisa kunielewa. Kweli wewe unaona ni mzima wewe jirani yangu wewe? Eh? Nakupa mbinu, naingia yani kila mbinu najaribu kukuingia jirani yangu huingiliki. Ndio hapo nimekuja kugundua wewe una matatizo. Sijui nikuache hata sielewi. Kwa shoga yangu ndo unafuafua hapo. Ndo unamaliza kufua.
Alafu mimi nakuheshimu. Mimi shoga yako. Mimi shoga yako.
Ewe shoga yangu, kama mwanaume kweli haya nifuate basi. Nipo ndani shoga yangu.